Nafikiri Laura ndo anajipanga panga, lakini naweza kukuleta moja kwa moja Bwana Joshua Kiptoo, nafikiri kwamba upo katika kaunti ambayo ni muhimu sana. Ni kaunti ambayo ina historia ndefu tu sana. Kwa juma zima ili umekaa katika kaunti ile kama spika, ni hoja zipi ambazo zimeweza kupewa kipaumbele?
Hoja ambazo tumeweza kupatia kipaumbele ni hoja za bajeti, kwa sababu wakati huu bunge la pale kaunti lafaa kuwa lishapitisha mambo ya bajeti, tulishapitisha bajeti, lakini la muhimu zaidi ni yale makala ambayo yanahitajika kabla upitishe bajeti. Hapo tunaongelea CIDP, tunaongelea ADP. Katika mwezi wa saba kwa kila kaunti inakuanga ni muhimu haswa, kila kaunti imejipanga katika maneno ya bajeti, ndio maana tumeipatia kipaumbele haswa. Ya pili pia ni la muhimu zaidi pia ni mipango ya mwaka huu mzima, kwa sababu mwaka kwa kawaida katika serikali yaanza mwezi huu hadi mwaka ujao mwezi kama huu. Tunaweza kuangalia yale ambayo tumeweza kuyafanya mwaka mmoja uliopita. Ilikuwa jambo la kawaida sisi kama kaunti kusema kwamba uchaguzi ulichelewa na ukaweza kukithiri kazi yetu kuanzia mwezi wa 8 hadi mwezi wa 12, lakini kwa yale miezi 6 ambayo tumekuwa nayo kuanzia Januari hadi hivi sasa, bunge limekuwa likijadili kuangalia kazi gani tumefanya, ni nini tumeweza kutekeleza, je, tumeweza kufikia zile yale wananchi ambao walikuwa wanatarajia. Na ni muhimu zaidi tumeweza kupata maoni ya wananchi na kuona kwamba ya muhimu zaidi wakati tunaandika bajeti ni vizuri tuipange kwa mapema na tuangalie yale maneno ambayo hatukuwa tumeyafanya. Kwa mfano utapata haswa mvua imenyesha kuanzia mwezi wa Aprili. So jambo la muhimu zaidi sisi kama bunge tumesema lazima tuhakikishe kwamba wakati tunafanya bajeti pesa haswa zimewekwa katika sehemu za barabara.
Mtazamaji, kuna kuona hoja ya kutoshirikishwa kwa wananchi mnapokuwa kuna andaliwa miswada ile iletwe angalau ije ijadiliwe bungeni, na ni swala ambalo baadhi ya wakazi wa Nandi pia wanatilia shaka utendakazi wa kaunti ya ambao unaisimamia kwa sababu hawashirikishi kwa masuala mengi zaidi. Je, hili mnalifanyia kazi vipi?
Jambo muhimu si kutoshirikishwa, jambo muhimu ni wao. Malalamisho ambayo yamekuja ni kwamba sisi wakati tulifanya public participation, na hiyo ni kuwahusisha. Hakuna sheria unaweza andika bungeni bila kufanya public participation. Hivi sasa tumepewa makala ya CIDP na ADP na tumeshaweka katika magazeti kwamba siku 7 tumepatia wananchi siku 7 kuandika, na baada ya siku 7 tutafanya kongamano ili kuwaita kuwasikia hoja zao. Malalamishi yao haswa ilikuwa ni kwamba tukishafanya public participation, je, mambo ambayo tunasema, masuala ambayo tunaletea, je, mnaitilia manani, mnaiweka katika sheria? Na sisi tunawaambia kwamba ni muhimu wakati tunarejelea, tukishafanya mara ya kwanza, tukirejelea mara ya pili wakati tushaandika hoja ama sheria, ni vizuri wao kuangalia yale mambo ambayo walisema walihitaji, tumeyatilia manani na tumeyaweka. So jambo si kwamba hatuwahusishi, jambo la muhimu ni je, yale ambayo wanayasema tunayaweka katika sheria ama tu ni kwamba tunakuja tunaongea na wao tunawasikiza lakini hatuyaweki.
Baadaye muweze kuyazingatia.
Hilo ndio muhimu zaidi.
Ni miswada mingapi ambayo imepitia katika mkono wako? Sasa tunasema kwamba tangia uweze kuwa spika katika bunge la kaunti ya Nandi tumeweza kufanikisha idadi ya miswada hii
Ningeweza sema sisi kama bunge la Nandi hatujafanya vizuri vile, kwa sababu kwa hivi sasa naweza sema tumepitisha miswada kama 4 peke yake, lakini tangu ni ile kiapo, that is mwezi wa Septemba.
tangia ule kiapo.
Jambo la muhimu zaidi ni kwamba kwa kawaida bunge langojea lile sehemu nyingine la executive kuleta miswada, lakini sisi tumeamua kwamba badala ya kungojea tutashikana mikono sisi kama bunge pia tuyatoe zetu. Na kwa hivi sasa tumejiwekea kwamba mwaka huu hatuwezi kuja chini ya miswada 15.
Kwa hiyo unakubali kwamba kidogo pamekuwa kuna uzembe.
Kidogo nitajipatia asilimia 50, na ni kwa sababu imechukua muda kiasi sisi kuweza kushika, na muhimu zaidi ni hiyo kungojea kwamba mtaletewa miswada na zile wizara, na haifai kuwa hivyo, kwa sababu tukingojea tu kwamba wizara kwamba watatupatia miswada hatuyaoni zile miswada
Je, kwa hilo unalozungumza, kama nimeweza kuelewa kwamba unaona kwamba pia unakiri kwamba baadhi wanaokaa katika bunge la kaunti kama wawakilishi wa wadi wengi ilikuwa hawaelewi utaratibu wa kazi zile.
tutasema si kutoelewa, ni kwamba ni ile kuwa na fikra tofauti. Kwa fikra zao walikuwa nadhani kwamba tutangojea tu miswada kutoka katika wizara, lakini sasa hivi sasa tumeona sisi kama bunge tuwafaa pia sisi tutoe yale miswada. Kuna kitu inaitwa private members bill ambayo inaweza toka sisi wenyewe. Kwa hivi sasa nikikwambia tumeshatayarisha miswada 13 tayari tunazitayarisha. Ikifika mwezi wa 8 tutakuwa tunazianza kupeleka kwa wananchi. Kwa nini? Kwa sababu tuligundua kwamba hatuwezi ngoja zile wizara zituletee.
Inahitajika kwamba sisi kama wabunge tuyafanye. Ya muhimu zaidi, kwa kawaida ukianza kazi sidhani kwamba utaelewa kazi yote kwa haraka. Wale wabunge ambao tumekuwa nao kwa miezi 6 ambao tumefanya kazi, wao wameweza kuelewa, tumewafunza, wanajua jinsi ya kuandika miswada, jinsi ya kujadili. Kwa hivi sasa ukikuja kwa bunge hakuna jambo ambalo linasimama. So ninadhani wakati tukirejelea hapa labda miezi 4 tunaweza kuambia tutafanya yale ambayo tumefanya kwa mwaka moja.
Na pia kumekuwa na tetesi ya kwamba kuna misimamo inayochukuliwa ima ya kushabikia kiongozi fulani kabla kumalizia, ama pia vile vile misimamo ya kisiasa ambayo imefanya kazi zenu zikawa hazionekani kwa wananchi wa kaunti hiyo ya Nandi. Yeah.
Nakubaliana, jambo muhimu zaidi lazima tujue kwamba
Ambalo spika pia amezungumziwa kwamba spika wakati mwingine pia unabebwa na uvyama na ushabiki wa viongozi hususan katika kaunti hiyo.
hapana, sitakubali hiyo kwa sababu mimi kama spika siwezi ingilia siasa. Jambo la kwanza, si kuchaguliwa na wananchi, nilichaguliwa na wale wabunge. Kama spika nitaanza kuingilia siasa, hilo litakuwa kwamba ninazembea kazi yangu. Ya muhimu zaidi, wale ni wanasiasa. Hatukatai kwamba wale wanakuanga na siasa. Lakini ukikuja katika kaunti la Nandi, kwa haswa sisi hatuongelei kwamba siasa hivi na hivi, hata national politics. Kwa haswa sisi tuwajadiliana kuhusu sisi wenyewe. Wale wabunge walichaguliwa wapya ni kwa sababu wale ambao walikuwa waliondolewa kwa sababu ilionekana kwamba kazi wafanyi. La muhimu, hata ukienda Nandi hivi sasa usikize wananchi jinsi wanasema, wao wanauliza kama kazi inafanyika ama haifanyiki. Si kisiasa. Ni vigumu sana kupata kama county assembly sisi tunaongelea tu siasa. Labda wakati mmoja au wawili ndio utapata siasa inaingilia kwa sababu hao ni wanasiasa, lakini kwa muda mkubwa sana sisi huzingatia ni kazi tunafaa tufanye. Juu itakuwa ni makosa sana tumemaliza uchaguzi miezi 4, miezi 5 tumeanza tena siasa. Tuanza kuongelea siasa tena. Itakuwa ni makosa. Na wale bado wamepewa jukumu ni kazi wanafaa kulitekeleza.
Na unaweza kufanya na kuweza kumalizia kabla nikupe majukumu ya kwenda ama kupe nafasi kwenda kutekeleza majukumu yako.
Nadhani hivyo ndio inaendelea pale Nandi.
Hii hoja na pendekezo la sheria kwamba iweze kuwekwa na kuna baadhi ya kaunti zimeanza kufanikisha swala hilo kwamba naibu wa spika iwe tunaondoa katika kaunti, unadhani litasaidia ama litakuwa linawachia majukumu mengi?
Jambo ambalo naibu wa spika ni kwamba hakuna sheria linayo tengeneza ofisi kama ya naibu spika. Hilo ndio ilikuwa ni makosa. Wakati kaunti kama tatu, Machakos, Murang'a na Meru, wakati walienda kotini wakaambiwa kwamba nafasi hiyo haiko katika sheria, haiko katika katiba yetu, ikaonekana kwamba sisi tunafanya tumetengeneza ofisi bila kuzingatia sheria. Kwa hivi sasa jambo ambalo limetokea, sisi kama County Assembly Forum, kwa sababu kama maspika, kama wale wabunge wa kaunti wote tumeelewana kwamba tumeenda kwa Senate, tumeenda kwa National Assembly na tukaomba kwamba sheria iliandikwe kwamba ofisi kama hilo litengenezwe, kwa sababu County Assembly hawezi fanya kazi bila naibu wa spika. Katika National Assembly wana naibu wa spika, lakini wao limewekwa katika katiba yetu. So pale sisi county tulitegemea tu zile sheria au zile kanuni za assembly zinaitwa standing orders. Hatujaweka kwa the County Government Act, haiko kwa katiba. So koti ikasema hadi wakati itapatikana katika sheria, ndio maana nafasi kama hiyo itakubalika. Sasa kwa hivi sasa tumekubaliana kwa kauli moja kama kaunti 47 kwamba lazima tuzingatie kwamba sheria litengenezwe. Tunataka kutushukuru Senate imekubali, washafanya sehemu yao. Hivi sasa swala yenyewe liko katika National Assembly, wanajadiliana kwamba wakishapitisha waweke kama amendment katika County Government Act, sasa tutakuwa tumezingatia sheria na hakutakuwa na hoja tena.
Naam, shukran sana Bwana Joshua Kiptoo kwa kuweza kufika katika Sema na Citizen kuweza kueleza.
Asante sana. Asante sana.
Nafikiri wakazi wa kaunti yako wamejua kwamba miswada minne tu peke yake ambayo iliweza kufanyiwa kazi, lakini amesema kwamba hayo yaachwe kando, maanake itakuja 10 na kuendelea baada kwa wameweza kujipanga vizuri, huku maswala ya kilimo, mvua kunyesha yakipewa kipaumbele katika makadirio ya bajeti yao. Na tunaelekea moja kwa moja katika kaunti ya Kisumu ambapo kuna spika pia kutoka bunge la kaunti ya Busia, Bwana Bernard ambaye amekaa kitako na Laura kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kaunti hiyo. Laura.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba, na kujia moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Kisumu ambapo leo ninaye spika wa spika wa Busia ambaye aitwa Bernard Wamalwa ambaye amekuwa spika tangu serikali ya ugatuzi kuzinduliwa, ambapo sasa ni kwa awamu ya pili, ambapo ananiambia kuwa anajiona kwamba yeye ni kama jungu kuu ambalo manake ameyaona yote, manake kwa serikali ya kwanza alikuwa pale na pia hii ya pili basi ameweza kuwa yule spika wa bunge ya kaunti ya Busia. Karibu sana kwenye SemaNaCitizen, Bwana Wamalwa, na pengine kama ungeweza tu kutueleza imekuwaje ukiangalia katika hii serikali ya ugatuzi, manake ulikuwa spika wa awamu ya kwanza mwaka 2013, kisha saa hizi pia ukapata tena nafasi ya pili ya kuwa spika. Ukiangalia pengine ni yepi ambao yameweza kushuhudiwa kama pengine kwa kile wazungu wanaita growth katika county assemblies?
Asante sana Laura. Hamjambo wote ambao wanatazama na Wakenya wote na zaidi watu wa Busia. Mimi ni Bernard Wamalwa, spika wa bunge la Busia, na nitataja maneno machache sana kwa upande wa ugatuzi. Haya mabunge yote ambayo yalizaliwa na yakaja kuanza kufanya kazi baada ya katiba mpya ya Kenya ambao Wakenya walipigia kura mwaka 2010 na mwaka 2013 wakachaguliwa wabunge ambao wanawakilisha mawadi wakachaguliwa na wakanichagua kuwa spika. Na mimi nasema tulipoanza ilikuwa ngumu, ya kwamba hakuna yule alikuwa na ujuzi wa mambo ya ugatuzi. Lakini polepole tumejaribu kufanya kazi tukisaidiana na wale watu ambao tulikuwa nao kutoka mwaka wa 2013 mpaka wa leo. Na ningesema ya kwamba nina furaha ya kwamba mambo ya ugatuzi sasa yameanza kukomaa. Yameanza kukomaa ya kwamba mabunge saizi yameanza kupitisha mswada kwanza 2013 mpaka saizi miswada ambayo sasa yameanza kuleta matunda kwa wale ambao ni wananchi ambao mabunge yanafanyia kazi. Na najua ya kwamba tulipoanza ilikuwa ngumu, ya kwamba hakuna ule alikuwa na ujuzi, na ikakuwa ya kwamba kila mtu alikuwa anajifunza mambo ya ugatuzi na vile kufanya kazi katika assembly za Kenya. Lakini kwa saizi nikiongea juu ya mambo ya Busia, na niko na furaha kusema ya kwamba tulipoanzia saizi tunaweza hesabu miswada kadha ya kadha ambayo tumepitisha katika bunge, na yale miswada ambayo tumepitisha saizi kuanza mwaka wa 2013 mpaka saizi yameanza kutoa matunda na watu wameanza kuona tofauti ikiingia.
Naam, hata hivyo wasema kwamba miswada imekuwa ni kama kuwafaidi watu. Pia tumekuwa tukiwa na changamoto kadhaa haswa wale wajumbe wakati pengine nikiangazia pengine hapa Kisumu kuna wakati kulikuwa na mvutano katika serikali ile ya kwanza kabisa, lile bunge la kwanza, na pia katika sehemu kadhaa kadhaa katika zile bunge zilizopita tulikuwa tukishuhudia kwamba wajumbe wana mvutano sana, lakini kwa sasa tunaona kwamba inazidi kupungua. Je, kama si ule ujuzi tu ambao unasema mara ya kwanza tulipoanza tulikuwa hatuna ujuzi, ni lipi lingine ambalo linaweza kuwa limechangia? Je, ni wananchi ambao sasa wameona kwamba kuna pengine haja ya kuchagua watu au wale madiwani ambao wanaelewa masuala ya ugatuzi, ama ni kwamba tu tajriba inaendelea kuongezeka na pengine baadaye baadaye tutaweza kushuhudia hata mengine mazuri zaidi katika bunge za kaunti?
Nafikiri kwa maoni yangu shida ya assembly za kwanza ilikuwa kila mtu alikuwa ameingia kwa ofisi. Na kwa hivyo unajua kitu kipya kikiingia kila mtu anajaribu kupata nafasi yake. Siwezi kuita hiyo kwamba mvutano. I think kila mtu alikuwa anafanya kitu inaitwa kupata nafasi yake, na haya ni mambo ya demokrasia hufanyikana kwa nyumba za kibunge. So siwezi ongea mambo ya Kisumu, lakini nitaongea mambo ya Busia Assembly. Ukiangalia vizuri tangu 2013 mpaka sasa hujasikia mavutano yoyote katika bunge la Busia. Na hiyo inaonyesha kwamba watu walikaa chini na tukaelewana vile tutafanya kazi. Lakini yale mambo yalifanyikana katika bunge la kwanza hauwezi kuyalinganisha mambo ya bunge la pili, kuwa bunge la pili walipata msingi umejengwa. Bunge la kwanza ndio tulikuwa tunajenga msingi, kila mtu alikuwa ameingia, spika alikuwa mgeni, wabunge walikuwa wageni, kila mtu wale ambao wafanyikazi ambao walikuja kufanya kazi kwa mabunge walikuwa mageni, wagavana walikuwa wageni. Lakini sasa hizi unakuta watu washakomaa, tushakuwa kwa hizo maofisi. Tunajua ya kwamba kazi ya spika ni kufanya kazi fulani, kazi ya gavana ni kazi fulani, kazi ya committees ni kazi fulani. Kwa hivyo utakuta kwamba mabunge za pili zitakuwa na utofauti, kuwa kuna wengi wale walikuwa kwa bunge la kwanza ambao wanaongea na wale ambao wako katika bunge la pili kuwaambia kwamba hizi misingi zishawekwa na ni kupiga kazi. Na ndio nasema ya kwamba kutakuwa na tofauti, na niko na haki ya kwamba tukisonga mbele tutaanza kuona ile matunda ambayo tuliongea kwamba ya ugatuzi yakianza kufika. Kwa saizi nyumba ya ugatuzi imeanza kukomaa. Na unajua saizi katika mabunge, bunge la kwanza, nikikupatia kwa example ya kwamba bunge la kwanza la Busia tulipitisha miswada mingi sana. Katika Kenya ukiangalia vizuri, among bunge ambao zilipitisha miswada mingi ilikuwa Busia County Assembly, zaidi ya miswada 55. Na hizi miswada nikikupatia kama for example, tulipitisha kitu kama Agricultural Development Fund. Agricultural Development Fund saizi ni ile fund ambayo hiko na County Assembly inaipatia pesa kila mwaka, na saizi ni wale watu ambao kwa executive kutumia hizi pesa ku make sure kwamba wale wananchi wanachukua hizi pesa Iko kama revolving fund, unapewa pesa na serikali ya ugatuzi ya Busia, unaenda unatumia hizo pesa na unalipa tena. Tuko na Cooperative Development Fund, na Cooperative Development Fund ya Busia inafanya vizuri kabisa. Saa hizi kuna pesa tunaweka kila mwaka, na hata hii mwaka tumeweka pesa. Ni sasa cooperative societies zinakuja, zina apply, zinapewa pesa, na saa hizi nina furaha ya kwamba cooperative societies Busia County zimeanza kuwa mashuhuri kabisa. Tuna cooperative moja ambayo I think ni watu wa Citizen ndio mlionyesha juzi, ambao walianza na milioni 3. Saa hizi wamejenga nyumba zaidi, na hizo nyumba value zake ziko zaidi ya milioni 15, na tutaongeza kuwapatia pesa because hao wameamua wanaenda kwa housing, ambao pia saa hizi imeshikana na agenda 4 ya national government. Tuko na upande wa health, tuli set up fund na health bills za health ambao zitasaidia mahospitali kujisimamia. Ile pesa ambayo watakuwa wanachukua through the revenue collection arrangement, zingine zitabaki kwa hizo health facilities ambao zisaidie
Na bila shaka nafikiri Laura ndio anajipanga panga, lakini naweza kukuleta moja kwa moja Bwana Joshua Kiptoo, nafikiri kwamba upo katika kaunti ambayo ni muhimu sana. Ni kaunti ambayo ina historia ndefu tu sana.
vizuri, ambao watu wanaita hapa Kenya kwamba wanaita the Village Administration Bill, decentralized units. Unajua ya kwamba shughuli ya bunge la kwanza zilikuwa ya kwamba bunge la kwanza zilikuwa supposed kupitisha hiyo kinaitwa decentralized units, ku create kitu inaitwa village administrators. Hiyo village administrators, the village unit, hiyo ndio the smallest unit ya devolution hapa Kenya. Na bunge la Busia lilipitisha hiyo, likapitisha hiyo bill ya village administrative units, decentralized unit, na saizi serikali executive ikaemploy village administrators. Na sasa hao village administrators ndio wanatakana ya kwamba miradi yote ya serikali ambayo inaenda kwa village level, ambao watasaidiwa na village council kusupervise hizo miradi ya serikali, ni ku make sure that hizo miradi zote zinatimizwa vile sheria inasema na vile tumefanya budget.
Haya. Naam, basi Rashid, huyo ni spika wa bunge la Busia Bwana Bernard Wamalwa hapo akizungumzia masuala ambayo zile changamoto ambazo alipitia akiwa spika wa kwanza na jinsi mambo yalivyo sasa katika bunge la pili, ambapo anasema huenda ikawa ni tajriba ama ile ujuzi kwamba watu polepole wanaendelea kukomaa kidemokrasia na ile pia kukubali ugatuzi na kukubali kwamba sisi ni kama tulikuwa mara ya kwanza watoto ambao hawana meno wanajaribu kula mahindi, lakini kwa sasa polepole tu tuendelee, ama sivyo Wamalwa?
Asante, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Naam, basi ndivyo hivyo mambo yalivyo hapa Kisumu. Kwa leo tunaye spika wa Busia, lakini tutajaribu pia ili tupate spika wa kaunti zingine ili pia waweze kutueleza changamoto walizonazo ama yale ambao wanaona ni yale ambazo wameweza kutimiza katika bunge za kaunti. Studio.
Naam, shukran sana Laura kwa kuweza kutueleza mengi ukiwa na spika kutoka kaunti ya bunge la Busia.